Njoo. Sijui ni mama, ni binti, ni mdada, lakini nakuuliza umezaa?
Nimezaa.
Umezaa watoto wangapi?
Mmoja. Mmoja ni mimba ya pili.
Wewe tangu usichana wako umeshika mimba ngapi?
Moja. Ni moja, hii ya pili ndio nayo.
Hii ya pili.
Ndio.
Unajua Yesu ananiambia niombee tumbo lako la uzazi.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna vita kwenye tumbo la uzazi.
Ndio. Mtoto ana siku 5 achezi tumboni na leo hii nimetoka hospitali.
Amina. Ila ukipiga makofi mtoto huyu anafufuka kwenye tumbo la mama. Macho yanaonekana kwamba amezaa lakini ana shida kwenye uzazi. Na Yesu ananiambia bila kumwombea huyu haraka, hicho kitoto kitatoka tu na kitaenda kufukiwa, maana yake hakitakuwa hai, kwa sababu Yesu ananiambia ni kuna vita, vita tena upande wa huyu mwanaume aliyempa mimba.
Jana nilienda kuchekiwa hospitali, hawakunipa majibu sahihi, wakawa wamenipa barua niende hospitali kubwa. Leo nimeenda, wakaniambia kwamba kiumbe kilicho tumboni kimekufa, kwa hiyo niende hospitali tena nyingine ili nirudi pale. Hakuna mtu nilomwambia yoyote tofauti na mume wangu.
Hakuna mtu yote uliyemwambia?
Tofauti na mume wangu na wewe mbele ya umati wa watu.
Anyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono. Juzi nimetoka kuombea, yani mpaka najiuliza sijui Yesu amenipa neema ya kuombea wajawazito. Juzi nimetewa mwanamke amekaa na mimba ya miezi 10. Wangapi mlikuwa? Mtoto hachezi wala miezi 10. Nilimwombea Jumamosi. Jumapili wakaja madhabahuni. Jumatatu nimesafiri kuja huku. Jumatatu ile ile nimepata simu. Simu yangu iko hapo, wasome ushuhuda. Nimekuja. Soma kwa sauti. Kama ilivyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mtumishi, yule binti uliyemwombea Jumamosi,
Yaani hajui hata mimi ni kuhani, anasema mtumishi maana yake ni mgeni. Endelea.
aliyekuwa amepitiliza miezi 10, amepelekwa usiku wa leo saa 9, amejifungua saa 12 asubuhi hii ya leo. Baba, nafurahi sana.
Endelea, soma zote.
Mungu akupe maisha marefu na azidi kukupa mafuta mabichi sana jamani. Da, ninayo furaha sana. Mungu akulinde pamoja na familia yako jamani. Baba, hata hiyo safari unayoienda Mungu akulinde mpaka utakaporudi, na kutakia asubuhi njema yenye furaha na baraka tele na amani, baba yangu wa kiroho. Amina.
Mwanamke mwenye miezi 10 kakanyaga tu madhabahuni Arusha akajifungua kesho yake. Anakuwa mzima kabisa. Angalia tumbo lako vizuri, angalia tumbo lako. Unasikiaje? Unasikiaje? Hebu sema unachosikia.
Nasikia vizuri. Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri? Nenda ujifungue, utazaa. Ilikuwa ni mimba miezi mingapi?
Ya miezi 7.
7.
Yeah.
Mtoto wako acheze.
Yeah.
Dakika miezi 9 utajifungua salama.